Mujibu wa kanuni, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba 2024 katika vituo vilivyopangwa. Muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika kwenye mtaa husika. Wito uwe kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi. Wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni zetu, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za uwenyekiti wa mtaa au ujumbe wa kamati mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kuchukua na kurudisha fomu. Kwa mujibu wa kanuni, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba 2024. Pingamizi dhidi ya uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 Novemba, na uamuzi wa pingamizi utatolewa tarehe 8 hadi tarehe 10 Novemba 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni, rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 13 na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa tarehe 10 na tarehe 13 Novemba. Kampeni za uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Hivyo, wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni 1152. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoainishwa katika maelekezo haya. Ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi ambaye ni Jumatano ya tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi wao bora watakaotuongoza. Imetolewa nami leo, nimeisoma kwenu, msimamizi wa uchaguzi. Asanteni sana.